Dr. Peter Mbae. Niko hapa, mimi ndiye naomba kiti ya Senate katika Nakuru County. Na kwa tikiti ya DCP. Nimekuwa MCA hapa, na wacheni waambie kwa nini niko hapa. Mimi roho yangu inaliaga sana nikiona injustice. Roho yangu ndani. Siwezi kuwa naomba kiti, naenda Naivasha, naenda Njoro, Molo, na kwangu kuna machozi, kuna mtu, kuna damu imemwagika. Siwezi. Leo nilikuwa kwa media Nairobi nikifanya analysis ya ile mambo inaendelea huko. Nikawaambia siwezi. Nilipigiwa simu nikaambiwa hii mambo ya
Shilingi 8,000 iwezi tatuliwa. Hapa watu wangapi wako na deni ya serikali zaidi ya ikawa deni ya 8,000 ikakosa, ikawa ni kifo. Nasema hivi siku ya leo kama kiongozi ya sehemu hii, kama mimi mwenyewe mtaalamu mheshimiwa hapa George, ambaye wananchi wa hapa walinichagua na kura zote, ya kwamba tunakemea kitendo ambacho ilitokea katika sehemu hii. Hatungeweza kupoteza maisha ya kijana wetu ambaye ni mdogo hivi. Na mimi nataka kusema ni polisi, hata ingawaje askari ni watu wetu na ni watu tumezaliwa nao. Kwa nini wewe kama binadamu ufanye mambo kama haya? Na uko na watoto. Huyu mtu anaitwa Nyambane ni nani katika sehemu hii? Amepewa nafasi hapa, amekaa miaka nyingi hapa. Yeye ndio anatumia mapolisi wale wadogo kunyanyasa wengine. OCS katika sehemu hii ya Solai Police Station, kwa nini wanapea nafasi mtu kama huyu? Si wawache hiyo kazi wakuja wachome makaa, ndio wajue vile watu wanaumia pale mashinani. Wanafikiria hiyo kazi ni rahisi. Kwa hivyo sisi tunaomba Bwana Mbae na zile nini zako za harakati activist, kindly wacha iwe ya mwisho. Wewe unakumbuka last time nikiomba kura hapa, kijana moja wetu aliwekwa katika damu hapa na haki haijawahi patikana mpaka saa hii, na the same same people walikuwa wapi? Hapa. Kwa hivyo sisi tunaomba haki, wacha hii iwe ya mwisho na iwe mwisho na iwe mwisho. Tuko pamoja wananchi. Kwa hivyo mimi sitaongea sana, wacha mimi nikaribishe MC ambaye alikuwa hapa ili aweze kukaribisha wale bishops na wale watatuhubiria siku ya leo. Kwa hivyo asanteni sana na mbarikiwa wananchi wa hapa, na mtuombee kama viongozi wa sehemu hii ili tuweze kuwa na nguvu ya kufanya kazi. Si ni kweli? Asanteni sana. Haki itatendeka na itafanyika hivi karibuni. Asanteni sana wananchi wa hapa kwa kuja kuungana na hii familia. Tuendelee pamoja, tuwaombee familia ya Eric na wale familia nyingine. Tuko pamoja na Mungu awabariki sana katika sehemu hii na watende mema. Kabla sijatoka hapa, niko na viongozi, na kwa sababu ya mvua ninaita tu wale viongozi ambao wako saizi hapa, si ni kweli? Mimi nataka kuita Dr. Mbae ili aweze kuaddress, ili aweze kuwaeleza yale yaliyojiri. Karibu sana ndugu yangu, na tumekuwa pamoja na tufanye kazi pamoja. Asanteni sana na Mungu awabariki. Dr. Mbae. Wapi? Asante sana, karibu sana ndugu yangu.
Basi funikeni hiyo speaker, itazima hiyo. Funikia na kitu hivyo. Usibebe. Funik. Haya, sawa.